Akawa ako there for me.
Aha.
So like akaichukulia, I think, kama relationship, but for me it was just a fling.
Okay.
Na ili happen like miezi 2 3 ikaisha. Na afterwards ndio nikamwambia hiyo mambo hii, but from there amekuwa akini stalk.
Isha.
Yeah, amekuwa akinipigia simu, nikimblock simu yangu, anatafuta simu ingine anapiga. Anatuma messages WhatsApp, ananitext usiku, ananipigia simu, nikimkataza hanisikii. So ndio maana nikasema nitafutiwe huyu bibi yake juu mimi sitaki mambo yake.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let's take it to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. And I am back in the Garden of Eden. Na leo niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
Uko salama?
Niko salama.
Nataka usalimie angels, waeleze jina.
Hi Angels. Jina langu mimi najulikana kama Mike.
Mike.
Ndio.
Karibu sana Mr. Mike.
Asante sana, nashukuru.
Yes, how are you?
I'm fine.
Nataka usalimie angels, waeleze jina.
How are you? Mi naitwa Rose.
Karibu sana Rose. Yes, how are you?
I'm fine.
Say hello to Angel.
Hello.
Waeleze jina.
I'm Kate.
Kate, how are you feeling today?
I'm good.
You're good.
Yeah, I'm good.
Karibu sana.
Asante.
Yes, najua tulikuwa tumezungumza na ukaniambia unataka tufike hapa siku ya leo kwa sababu kuna vitu mingi sana yenye wewe unataka kusema, si ndio? Na kila mtu ambaye ulitaka hapa nime make sure wamefika, si ni kweli?
Mingi sana. Eh, wako.
Yes. Now before we even get to why you wanted us to be here, nataka kwanza nirudi hapa kidogo kwa sababu naona Madam Rose na Mr. Mike mko hapa, karibuni.
Asante.
Tungependa kuwajua zaidi, tujue nyinyi mahusiano yenu ni gani, mmejuana kwa muda upi na maisha iko aje?
Haya, mimi kukua kwangu hapa, mimi ni Rose. Huyu ndio mzee wangu Baba Regan, na napenda kumuita kama Baba Regan, na tumekaa naye for 10 years.
Okay. 10 years together.
10 years kama mume wangu.
Okay. Mko na watoto wangapi mzee?
Kabla niongee, Mama Regan, kabla tuingie kwenye ndoa, tulikuwa tumedate mwaka mmoja. Kwa hivyo wacha niseme ni 11 years sahi. Huyu
Kukaanisha ndo 10 lakini kudate ni 11.
ndio ni 11.
Okay.
Ndio, yeah.
Sasa hiyo ni ile yenye ulikuwa unamkatia before mwanze kukaanisha.
Unajua huko kwetu vile tulipatana na huyu bibi ambaye ni bibi yangu, hamwezi patana leo na muingie kwenye mahusiano na muoane hiyo wakati.
Okay.
Kwa hivyo ni tulipatana huko ushago nyumbani, na unajua kwa hiyo harakati lazima pia tungeenda kumtembelea nini nini, kumjua zaidi, ndiposa.
Wazazi sasa.
Wazazi bado sijaenda kuwaona, lakini tuna plan, tuna plan, tuna plan.
Okay. So haujaenda kwa kina Rose?
Bado sijaenda.
Haujapeleka mahari yoyote?
Ndio ndo najipanga, lakini kupeleka nitapeleka.
Anangoja nini na mumekaa hiyo miaka yote?
Unajua huwa ananiambia nitulie tu ataenda, lakini sasa kulingana na venye tunapendana, saa mi humvumilia na kumsikiza, maana tunajua ni mume wangu atakamilisha tu hiyo safari.
Kweli. Yeah. Hiyo ni mzuri, at least wewe unamuelewa, si ni kweli? Mambo ni kuelewana hii dunia.
Namuelewa enyewe.
Yes. So how many children do you guys have together?
In total we have
Ati in total. Kwani ni wengi?
no okay, tuko na watoto watatu.
Okay.
The two children are in school. The last born, the last child bado hajafika umri wa kwenda shule, lakini hawa wawili, kwa sababu unajua mimi nimelelewa ushago, na kusema ukweli maisha ya ushago imenitrain kwamba unakuwa matured haraka in terms of mental development, emotional, how you deal with things.
Okay. Yes. Okay.
Yeah, yani you come from a background that you wish like, hey, this is the best. So I wanted my children to have the best life back in Ushago so that at least hata huyu wa tatu mwenye tuko naye akifika umri fulani, niko na fikiria kama pia nitampeleka pia nyumbani.
Kwenyu nyumbani ama kwa kina Rose nyumbani?
Ndio, hapana, kwetu nyumbani, kwa sababu unajua pale kwetu Ndio ni interior kidogo, lakini ina submit mtoto akae akijua kwamba maisha ni magumu. Unajua hapa town,
Okay.
kulingana na mimi hapa town, kusema ukweli, vile nimekaa naona ya kwamba watoto haswa wenye wamelelewa, ni mtazamo wangu, watoto wenye wamelelewa hapa town mara nyingi unapata wanapotokwa kimaadili na bado tabia. Kwa hivyo nilipofika mjini, hata kabla hatuja kuwa na mtoto wetu wa pili na watatu, kwa sababu wa kwanza tulikuwa naye bado ushago, nilisema ya kwamba sijataka mtoto wangu alelewe hapa mjini.
Yeah. Alelewe hapa. So wote wako nyumbani na wazazi wako wanaishi huko nyumbani.
Ndio wako na wazazi wangu, wanaishi huko nyumbani vizuri.
Hapa nyinyi mnaishi wewe na mama Regan na mtoto mmoja.
Mama Regan ndio na mtoto mmoja, the last born, huyo ndo anaitwa Regan sasa, ndio tuko na yeye hapa nyuma.
Sasa huyo ndo mko na yeye hapa. Wewe uko sawa watoto wako wakiwa kule nyumbani?
Unajua, kulingana na venye tunapendana, sasa mimi saa zingine hufurahia, yani kulingana na venye tunapendana, sasa mimi huchukulia uamuzi wake, ile uamuzi ambayo ataleta, ninaikubali kwa sababu ninampenda kama mume wangu.
Okay. Yeah. Okay. Huh.
Sasa hata akiniambia mtoto akae nyumbani, naona sina shida, juu naona ni mzee wangu ndiye amesema.
Okay. So yeye ndo the head of this family and you respect that.
Ehe, kabisa
Akisema ni hivi ndo tunaenda, unafuata bila hata kusema ati oh tuende labda hivi.
nafuata. Najua mzee wangu amesema.
Okay. Karibuni sana. Naona mapenzi yenu kweli kuna head of the family.
Asante sana. Yeah, kuna head of the family, that's why me personally, before you get married, kabla haujaingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kusema ukweli lazima kwanza ukuwe na mtazamo sana kwa mtu.
Yes. Yeah. Okay.
Mimi wakati nilikaa na Mama Regan kabla hatujaoana officially, mimi nilimchunguza sana kitabia. Wakati niliona cha kwanza msingi kabisa kwamba ananiheshimu, nilisema huyu ni bibi yangu.
Sawa, karibuni. Hiyo ingine mtatuambia tukiendelea, lakini kama vile mnaona hapa leo tuko na mgeni ambaye anaitwa Kate. Sijui kama Kate tunamjua. Wewe ushaiona huyu msichana?
Sijawahi muona, sijawahi muona.
Haujamwona? Okay.
Ehe.
Sasa yeye ndiye alisema anataka wewe ukuje hapa na huyu mzee wako akuje hapa, lakini nimeona ni kama wewe unajua huyu msichana mzee.
Huyu msichana kusema ukweli namfananisha.
Okay.
Unajua mimi nilipofika hapa town nilijaribu kutafuta tafuta kidogo kidogo, lakini kwa sababu nilitoka nyumbani na skills za kuendesha pikipiki, hapo ndio maisha yangu pia ilinifikisha hapa. Kwa hivyo nikimwangalia, kusema ukweli, huenda namfananisha, lakini huenda labda alikuwa one of my clients, labda niliwahi mbeba kwenye pikipiki yangu.
Okay.
Mike, wewe ndo unanifananisha?
Unaniita Mike, kwani unanijua?
Guy, Mike. For real unijui?
Hebu niambie tulikutana wapi?
Okay, Mike. I'm Kate, unakumbuka?
Kate, Kate, Kate. Hebu uniambie tulikutana wapi tafadhali?
Okay, pale penye unabebeanga kwa stage.
Hii ya Kasarani.
Yenye unanibebanga. Umeishi kunibeba hata si mara moja ama mbili.
Nilikubeba nikikupeleka ya wapi?
Ukinipeleka nyumbani nikitoka kazi. Unikumbuki kwa sahi?
Aha. Labda ilikuwa usiku. Unajua sisi watu wa pikipiki ikifika jioni huwa tunavaa helmet.
So,
Sasa kumtazama mtu na ile kioo, labda wewe unaweza kuwa unanijua na labda nilikusahau.
wow, Mike, for real.
So shida yako na Mike ni nini kama anasema mnajuana, yes, na amekuwa akikubeba? Ni ukweli hivyo vile anasema?
Okay, yes, amekuwa akinibeba.
Okay.
Karibu miezi kama 5 zimepita.
Okay.
Si sahi, amekuwa akinibeba na nipeleka nyumbani nikitoka kazi. Na kutoka hiyo wakati, hapo ndio wakati nilianza kumlipa na simu yangu, akachukua namba yangu, akaanza kunipigia simu na kunitumia messages. Hapo ndio nikaona kwa picha, nikaona namjua. So from there tukaanza kuongea tu kidogo kidogo, akaanza kunitongoza. Na mimi kwa hiyo wakati nilikuwa chini kidogo, so tukaongea tu ile tu ya kawaida, si unaielewa.
Yeah.
So kidogo kidogo tukaenda tu tukasonga songa, na from there mi story yangu na yeye ikaisha.
No, kusonga songa, does that mean mulianza ulidate huyu mtu?
Okay, tunaweza iita dating but hai.
Mulikuwa na yeye katika mahusiano?
Okay, sitaiita mahusiano. Juu ilikuwa kitu ya karibu miezi 2, 3 na ikaisha.
Okay. Okay.
Na nikamwambia mimi simtaki.
So mulikuwa mna date for 2-3 months ukaicut.
Maybe we can call it that, but mi pangu haikuwa kudate.
Okay.
Nile time nilikuwa chini, so nimepata msee, tunaongea, tuna vibe kidogo kidogo.
Kukua chini kimfuko ama?
Okay, no, haikuwa kimfuko juu mi nafanya kazi yangu.
Okay. So ulikuwa chini kinini?
Time,
Alikuwa anakusaidia kivipi?
okay, time yenye mtu maybe mmekosana na mtu wako, unapata mtu mnaongea, unaelewa?
Okay.
So akawa ako there for me. So like akaichukulia I think kama relationship, but for me it was just a fling.
Okay.
Na ili happen like miezi 2-3 ikaisha. Na afterwards ndio nikamwambia hiyo mambo hii, but from there amekuwa akini stalk.
Isha.
Yeah, amekuwa akinipigia simu, nikimblock simu yangu, anatafuta simu ingine anapiga. Anatuma messages WhatsApp, ananitext usiku, ananipigia simu, nikimkataza hanisikii. So ndio maana nikasema nitafutiwe huyu bibi yake juu mimi sitaki mambo yake. Na for now I have a man mwenye napenda na like anapiga simu sana sana kwanza usiku. Na sasa ndio nikaamua like nimwachishe na nimstopishe kwa hii mambo juu nimetry kumkataza na hanisikii.
So ndo maana umeita bibi yake hapa.
Ndio maana nimetafuta Rose hapa juu at least nimwambie aambie mzee wake aachane tu na mimi, cause mimi hatukuwa na kitu yoyote, ilikuwa tu kakitu tu kafling, if unaielewa, kakitu tu kalipita, but sijui yeye aliichukulia aje, sijui kama shida yake ni gani juu mi kabisa kabisa hatukuwa na any relationship na yeye.
He, msichana. Mimi aki hata umenifanya hata sijui naweza sema aje. Unajaribu kusema nini? Kwani huyu Mike ulipata namba yake wapi?
Okay, namba yake nilipata kwa nikimlipa after amenibeba akinipeleka nyumbani.
Ehe. Kwa hivyo mmekuwa marafiki.
Hapana, ni kitu iliisha, ilikuwa kidogo na ikaisha tu.
Mike, nataka tu nieleze vizuri.
Mama Regan.
Kwa hivyo hii kukuja kwangu hapa, ulikuwa na sababu na uniambii. Na hii ndio kwa maana, ngoja kwanza nieleze.
Mama Regan, Mama Regan,
Na ndio kwa maana siku hizi mara mingi umebadilika. Wewe hata sio ule Baba Regan mwenye nilikuwa najua. Chochote ambayo ulikuwa unaniambia nifanye, nilikuwa nafanya bila kupinga. Kwa hivyo mimi umekuwa ukiniweka kando, ndio kwa maana mimi hata sina, yani hata sielewi.
Mama Regan tulia. Mimi nilikwambia kitu moja.
Maye Nyasaye worwa Jehova yawa.
Mama Regan, Mama Regan, wewe nikikutoa nyumbani tulielewana ya kwamba cha msingi hapa ni maisha.
Hey, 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 hey,
Elewa ya kwamba wewe ni mama wa kanisa. Unaenda kanisani, unaomba.
hey.
Mimi kitu yenye nataka nikwambie, huyu msichana amekuja kutuharibia ndoa.
Ani hii wokovu wangu umechukua. Ngoja kwanza.
Sisi tumeishi na wewe vizuri. Huyu msichana nataka unisikilize vizuri. Huyu msichana vile alisema nilimbeba.
Arumu.
Nikijaribu kuvuta nyuma naangalia kweli huenda nilimbeba, lakini kumbeba kwangu nilikuwa nampeleka kwake. We msichana, nataka nikuulize swali moja. Wewe unasema ya kwamba ulikuwa kwa mahusiano na mimi. Unasema hivyo? Swali langu la kwanza, wakati ulikuwa kwa mahusiano na mimi, hiyo wakati ulikuwa na lengo gani? Kwa sababu mimi kitu yenye najua, wewe umekuja hapa kuniharibia ndoa mimi na bibi yangu.
Mike,
Tumekaa kwa ndoa miaka 10, tukiongeza mwaka mmoja, hiyo ni miaka 11, kwa sababu mwaka wa kwanza ni ile ya kukutana. Huyu tumekaa na yeye miaka 11 kwenye ndoa. Kwa hivyo mimi miaka 11 umewahi nisikia mimi mahali kokote nime?
Baba Mike, hakuna ndo amekuja kuharibu.
Hapana.
Hakuna. Mimi nataka tu niambie tu ukweli.
Hakuna.
Hakuna ndo wenye amekuja kuharibu. Huyu msichana ndiye afike hapa, kuna mahali mmefika. Na hakuna venye utanichukua ati mimi unaniweka kando.
Mama Regan, elewa hawa wasichana wamekuja kutuharibia.
Kwanza nimesikia ni umetaja uokovu wangu. Kwa hivyo ni uokovu wangu ndio unachukulia advantage.
Hapana. Hapana Mama Regan.
Mike, kama ni ngumu, Baba Regan kama ni ngumu, hata ile heshima yenye nakupatianga wacha ikae.
Hapana.
Itabidi huo wokovu wangu niweke kando, nikabiliane na wewe. Juu sasa hii unajua vizuri mimi ni mama kanisa.
Mbona umekuja kuniharibia ndoa?
Ukijaribu kufanya, ukianza kufanya vituko hivi, mimi hata pia mimi unanipatia jina gani? Unanipea jina gani? Kweli Mike, venye nimekupenda, venye nimekuanga nikikusikiza kwa ploti, hata wanaonanga mimi ni fala.
Mama Regan, tulia. Tulia Mama Regan, tulia.
Hata wanawake wengine wao wanasema mimi kazi yangu ni kusikiza venye mume wangu anafanya.
Tulia, tulia.
Anasema. Na leo ukweli nimeona kweli na hata nashuku huyu Msichana ni kama amekuja kunitoshanisha. Mbona anasema ati amekuja kunijua leo? Hiyo muda yote alikuanga wapi?
Alikuwa anajua huko.
Mbona si alikuwa anajua?
Ulikuwa unajua ako na mke wakati ulikuwa na yeye.
Na kwanza
Ndio.
Sikuwa anajua mimi ako na mke. Tukianzana akianza kunitafuta sikuwa anajua ako na mke. Nilikuja kujua baadaye na ndio nikamwambia mambo yake na mimi haiwezi kuwa.
Haiwezi.
Sikujua.
Haiwezi.
Mike, hata huku niambia ulikuwa na mke.
Hapana.
Usijaribu kudanganya.
Mama Regan, nimekwambia kitu moja, usisikize huyu msichana.
Uliniambia uko na mke.
Usisikize huyu msichana, amekuja kuharibu ndoa yetu.
Hukuniambia.
Mimi na wewe hatujawahi kosana kwa hii nyumba.
Baba Regan.
Umekuwa ukinielewa, mimi naenda kazi zangu napata pesa kidogo, ndio tumekuwa tukisustain kwa hii nyumba. Hata nilikwambia, alinielewa wakati nilimzungumzia, nikamwambia kwamba kwa sababu familia yetu inaendelea kukua kubwa na mapato bado iko ile ile. Unajua siku hizi mambo hii yetu ya boda, kusema ukweli, iko na changamoto. Pesa yenye tunapata ni kidogo.
Baba Regan.
Siwezi enda kutafuta nyumba hata kama ni single room ambayo itanigarantii privacy yangu na bibi yangu. Mimi kitu yenye ninajua ni kwamba iwapo maisha yako iko chini, na vile nilisema ni njia moja ya kupeleka watoto wangu nyumbani ni kwa sababu bado kipato kiko chini, na kule ushago at least nikituma kitu kidogo wanaweza pata ile basic needs kwa uharaka, sio kama hapa town.
So ulipeleka watoto kwa sababu maisha huku ni ngumu, hautaweza kuchunga mke wako na watoto watatu.
Amekuwa akinielewa kusema kipato, kipato, kipato.
Itabidi sasa, sikatai hiyo kipato hata kama iko chini, itabidi sasa saa hii hawa watoto warudi hapa Nairobi tukae nao juu sasa imekuwa mapato yako ni ya saidi upande mwingine na kwangu uwezi ukasustain. Unasema uwezi, sawa. Mimi sijui hata hiyo mambo sustain, sijui umesema sustain. Mimi hata kitu ya kwanza najua hii kukosa kusoma kwangu umechukulia kama nasikianga watu wakisema si advantage ama
Hapana.
Advantage.
ehe, sasa hiyo advantage umesema mimi sitaki hata itumia.
Yes.
Itabidi hawa watoto wakuje tukae nao hapa Nairobi juu sasa advantage sasa amechukua ili achukue huu msichana.
Kweli.
Sasa mimi naona hakuna haja ile advantage ikuje katikati yetu. Heri hao watoto wakuje hapa Nairobi niashughulikie
Ndio ashughulikia familia yake. A concentrate na familia.
kwa sababu advantage sasa wako wengi.
Mimi kusema ukweli,
Yes.
Sasa mimi itabidi watoto wakuje hapa juu sasa hii yake naona tu ni kujitetea. Mimi hakuna venye utanieka ati utakuwa unasema ati sasa saa hii unasema ati mimi nimeokoka. Sijakataa. Uokovu wangu hautaiwekanisha kwa
Advantage. Yes.
advantage.
Yes.
Sasa mimi Baba Regan, hapa tunatoka kama tumesikizana, tumeelewana. Ni watoto watoke nyumbani tukae hapa. Hii hata kama ni kazi ingine utatafuta ni sawa. Ili umesema
Watu wasiingililie ndoa yenyu.
kwa wale advantage. Ehe, isikue kwa maisha yetu ati majukumu sijui nini nini.
Yes.
Hiyo nimesikia anasema majukumu. Mimi saa hivi venye unaniona hata saa zingine naendanga nafua na kuja tunaunganisha na yake nikimuelewa.
Yake. Okay. So mnasaidiana. Okay.
Sasa mimi huwa namuelewa ati kazi yake iko chini. Nilimwambia
Mama Regan, mimi nataka nikuambie kitu moja, kwamba sisi kwenye hii mahusiano yetu nimesema tumekaa hii miaka yote. Wewe umekuwa ukinielewa. Mbona unasikiza huyu msichana? Mbona unamsikiza? Mbona unamsikiza? Mbona unamsikiza? Huyu amekuja kuharibu ndoa yetu.
Mike,
Sisi
si
Mike.
amekuja kuharibu ndoa yetu.
Nakuja kuharibu ndoa yako aje?
Huyu msichana hata ukienda kuuliza kwa stage huko mahali tunafanya kazi yetu, kusema ukweli, kila mtu ambaye tunafanya naye kazi anamjua. Yeye anaharibu ndoa.
Mike, tumesema nini?
Amekuja kuniharibia ndoa.
Mike, tunasema nini?
Huyu amekuja kuniharibia ndoa huyu.
Mimi nakuja kukuharibia ndoa.
Mimi ndoa yangu mimi nimekuwa nikisustain, hakuna.
Mimi naharibu ndoa yako na umekuwa ukinitafuta.
Huyu msichana amekuja kuniharibia ndoa.
Umekuwa ukinitafuta Mike.
Na hiyo si vizuri.
So wacha kushinda ukipaka bibi yako mafuta hapa, ukimwambia ati nimekuwa nikikutafuta ama nini.
Mbona unakuja kuniharibia? Hakuna. Huyu ni bibi yangu, sijawahi mchita hata siku moja.
Wewe ndo umekuwa ukinitafuta.
Imetokea wapi? Imetokea wapi?
Umekuwa ukinitafuta.
Huyu tumekaa na yeye miaka, hakuna simu nimekupigia.
Simu ni ngapi unapiga? Mimi sijui ni miaka ngapi mmekaa na
na wewe
Hakuna.
yeye na sitaki kujua.
msichana, wacha nikuambie.
Hakuna.
Wewe msichana, wacha nikwambie.
Ndio, ndio.
Hebu niambie Rose, juu mimi nakusaidia.
Haujui unadili na nani?
Yeah.
Sitaki kujua.
Haujui na mimi,
Amekuja
Imagine sitaki kujua.
usinisaidie.
kuharibu ndoa.
Sitaki kujua.
Usinisaidie. Usinisaidie.
Na kwani unataka?
Hujui mahali tumetoana naye.
Aha.
Na wewe Mike, ni nini sikupatii?
Hebu tusimame hapa.
Nilikuambia hapa
Let's talk first. Aha. Wewe sasa huku kwa unajua huyu mtu wako na mke,
Ni nini?
Sikuwa najua.
unakuja hapa kuambia hizi vitu saa hii.
Sikuwa najua alikuwa na mke. Sikuwa najua. Na wakati wa kwanza ndio maana nilikuja hapa kumwambia mkataze. Mimi nilijua after 3 months ako na bibi na watoto. Na sasa kutoka hapo ndo nikajua sitaki mambo yake na sitaki kuharibu ndoa yake. Na ndio maana nikamkataza mpaka Mike, nikamwambia aache kushinda akinipigia simu.
After 3 months.
Lakini hanisikizi. Messages kila dakika, kila dakika message, kunipigia simu karibu mara sijui 50, sijui ni simu ngapi. Na hiyo
Hiyo mama
hakuna simu nampigia.
ndio imefanya nikuje kutafuta mke wake.
we,
Juu mimi sitaki kuharibia
Hapana.
usijaribu kujitetea.
ndoa. Na in which hata ukiwaangalia wote wawili, mimi huyu Mike haezi hata kuniweza. Akiniangalia hivi mimi haniwezi by the way. So akae tu na mke wake na walinde ndoa yao. Hivyo tu ndo mimi nataka.
Si umesikia? Amekuja kutuharibia. Hakuna kitu.
Hakuna, usijaribu kujitetea.
Umesikia akisema oh, sijui mara siwezi muafford.
Usijaribu kujitetea.
Sisi kipato yetu iko chini. Tumekuwa tukistruggle na hii maisha.
Huku unajua.
Mimi maneno ya uhaniaji sijui.
Huku unajua, si ni venye amekuruka mbele yangu.
Mimi najua bibi yangu ni mcha Mungu, na kwa sababu hiyo, kwa sababu najua kuna ile heshima ambayo unapatia bibi yako. Mimi namheshimu sana, kusema ukweli. Vile ananielewa na ninampenda. Haijawahi tokea mimi kucheat huyu bibi yangu.
Ni heshima gani? Ni heshima gani unataka kujifanya tunaleta hapa sahi?
Haijawahi. Haijawahi.
Ni heshima gani?
Haijawahi. Haijawahi.
Huyu ni kunidharau.
Yes.
Na huyu msichana ananitoshanisha. Amesema 3 months.
Sikutoshanishi mimi Rose.
3 months utakaje na mtu kwa siku, kwa
Sikutosha.
Ndio.
miezi 3 ati unataka kusema hujui kama ana bibi?
Sikuwa najua alikuwa na mke.
Kwani huku unajua kwani?
Sikuwa najua.
Au huku unajua aje?
Mimi alikuwa anibebe anipeleke nyumbani. Ningejua aje alikuwa na mke?
Haiwezi.
Huyu peke yake ndio anaendesha pikipiki hii ya
Muulize, muulize,
Sio yeye,
Kariobangi.
muulize, muulize.
lakini nilikuwa nikifika kwa stage.
Ni mimi peke yangu.
Yeye peke yake.
Hey,
Ni mimi peke yangu.
Yeye peke yake.
ngoja Rose, ngoja nikwambie.
Aa.
Unaona nikifika kwa stage
Yeye
Na Baba Regan.
nilikuwa nafika mbio, ndio huyo amekimbia na pikipiki mbio sana, amekuja ndo anibebe. Not only that, mpaka watu wa hapo kwa stage walikuwa wanajua ni yeye tu alikuwa ananibeba. So hata ningekuja wakuwe hapo walikuwa wanasema hii ni Mike anabebanga hii.
sikiliza.
Mike ndo anabebanga hii. So ningefanya nini?
Hii ni mali ya Mike.
Hii ilikuwa mali ya Mike. Hakuna mtu wako anajua hapo kwa
Okay.
Hakuna amekuja, unaona, sikiliza.
pikipiki. They knew.
Mimi na bibi yangu tuko na mpango. Hata hii Disemba tulikuwa tunapanga tukienda ushago. Unajua sisi watu wenye tunatoka kule nyumbani Western, ikifika Disemba ni lazima tubebe familia tupeleke nyumbani.
Kweli?
Nilikuwa nataka nikifika, kwa sababu ya pesa kidogo ambayo tunapata, niende niongee na wazee, ikiwezekana tuone tuende nyumbani kwa kina bibi yangu Mama Regan, niongee na familia yao, at
Eh.
Mike, Baba Regan, hata ujitetee.
least tuwapelekee kitu. Lakini yeye akikuja kuharibu saa hii inamaanisha ya kwamba anajaribu kutoanisha mipango yangu na bibi yangu.
Mike, hakuna kitu mimi naharibu,
Okay.
Hajakuja kufanya kitu.
acha nikwambie.
Hiyo ni uongo.
Hakuna kitu mimi naharibu.
Haiwezi happen.
Hakuna kitu mimi naharibu Mike.
Amekuja kuharibu ndoa yetu. Sisi tumekaa kwa hii ndoa na umekuwa ukinielewa.
Naharibu aje? Ndio inaharibiwa aje? Kama mwenyewe uliharibu, unatarajia mimi niitengeneze?
Amekuja hakuna.
Sasa ngoja niulize, unasema huyu anaharibu na anasema wewe ndo unamtafuta bado.
Wewe mwenyewe uliharibu. Mimi naiharibu aje?
Sikiliza.
Kwa nini wewe unamtafuta bado?
Hebu
Sikiliza, sikiliza. Huyu msichana namba yangu kupata alipata baada ya mimi kumpatia.
leo hata ukumbuki inaitwa Kate.
Unajua sisi tukibeba clients inafika anataka kulipa na simu. Sasa kwa sababu sina pochi, nilimpatia namba send money, akanitumia pesa.
Yes. Okay.
Baadaye akanitumia message, akaniuliza when am I seeing you next?
Okay.
Baada ya kuniambia hivyo, kwa sababu ya kazi yangu, mimi nilijua ni kazi.
Yes.
Alafu baada ya kumbeba sasa, hiyo ni next day, amekuja nimembeba nimempeleka, akanitumia bado message akasema, hey, by the way your ride feels good and feels comfortable. So me I thought it's because of the customer and the rider relationship.
Yes.
I didn't know that there is something more about that.
Mike, Mike,
Baba
Yeah, hakuna.
Mike, Mike.
Regan.
So after nimekutumia message ulikuwa una reply ama ulikuwa unaziangalia tu unanyamaza?
Ah, no, mimi siwezi reply message za client ambazo naona haziendani na kazi.
Ulikuwa unazireply. Okay, na tulikuwa tunapatana how?
Lakini ingekuwa ananipigia kuniuliza, hey, Mike, leo unaweza nibeba? Aki nilikuwa nabeba. Yeah. And by the way, unajua wakati mwingine sio kutoboa siri, lakini akienda sana labda nitatoboa hata siri zake.
Toboa toboa tu hapa.
What do you
Juu
Sikudanganyi.
mean utatoboa siri zake?
nimekuambia zitoboe tu. Juu nimekuambia ukweli.
Wewe nikuulize, ile siku Friday vile ulitoka kazi mapema ukaniambia nipeleke kwa nyumba.
Nimekuambia ukweli Mike. Aha. Aha.
Hey.
Wakati tulianza safari ukaniambia mimi leo sifiki kwa nyumba, nipeleke kwanza mahali fulani. Ulikuwa unaenda wapi?
Si tulikuwa tunaenda na wewe. Kwani umesahau?
Wapi?
Hey.
Wapi? Wapi?
Umejisahaulisha Mike.
Hakuna mahali nilikuwa naenda na wewe.
Usiseme hivyo kufurahisha Rose.
Hapana. Huyu msichana amekuja kutuharibia ndoa.
Rose tulikuwa na yeye. Unakumbuka hiyo Friday Rose?
Amekuja kutuharibia ndoa. Haiwezi happen.
Hakuenda kwake.
Mimi hata kwanza
Tulikuwa na yeye. So aache kufurahisha Rose akimpaka mafuta ati
Okay.
Unaona vile ana exaggerate ati Tulikuwa na yeye
amdanganye. Tulikuwa na yeye, tulienda Na yeye. So aseme tu ukweli. Si tulikuwa na wewe Mike?
wapi?
Umejisahaulisha?
Huyu msichana kukuwa na yeye ni mimi kumbeba kumpeleka hapo mahali.
Sitaki kusema ukweli. Siwezi.
Ni mahali ya siri ambayo unajua sio lazima, siwezi sema. Ni mahali ya siri kumpeleka kule kwa sababu najua mimi sijui alikuwa anaenda kufanya nini, lakini shughuli ya pale naielewa, sio shughuli ya kanisa. Sawa sawa.
So alikuwa ameenda kuona mwanaume mwingine.
Lazima pale utaenda sasa peke yako, pale watu wanaingia wawili wawili.
Mike, usijaribu. Mike, nimekwambia.
Niko na imani ya kwamba kulikuwa na mtu ndani mwenye alikuwa anazungumza na yeye, alikuja
Mike. Mike.
Akamchukua.
akamchukua.
Mbona unadanganya Mike hapa?
Okay.
Mimi siwezi cheat bibi yangu huyu.
Unafurahisha bibi yako sasa sasa unadanganya.
Hapana, hapana, haiwezi happen hivyo.
Usijaribu kudanganya, usijaribu.
Haiwezi happen hivyo.
Bora nimekuambia ujue hivi, ujue hivi mimi nakwambia hata umdanganye.
Hauwezi kuja kuharibu ndoa yetu.
Nishamwambia na nimemwambia kukataze juu mimi sina kazi yako.
Mama Regan, Mama Regan, usisikize huyu msichana.
Kazi yako sina.
Baba Regan,
Unanisikiza
Usisikize huyu
Baba
Mike?
msichana.
Regan,
Usisikize huyu msichana.
Amkataze juu mimi simtaki.
Baba Regan, nataka tu niambie tu.
Haumutaki.
Simtaki kabisa.
Aachane na maisha yako.
Nataka tu
Aachane na mimi kabisa juu hata
Hapana, hapana, si
hapana,
aniwezi.
hivyo.
Baba Regan, nataka unielezee ukweli.
Aache kunipigia hizo simu anapiga.
Eh?
Aache kunipigia simu.
Ngoja kidogo mama.
Hii ni madhara gani?
Uache kunipigia simu. Unanisikia Rose? Juu wewe ndio unaweza mwambia nisikie. Mkataze kunipigia simu zangu. Juu hata hiyo simu ajui ni ya pesa ngapi. Unanisikia Mike? Simu yangu juu ni ya pesa ngapi? Rose, mnikatazie mzee wako simu yangu aache kunipigia, aache kunitext. Kwanza usiku, sijui usiku anakuanga wapi. Kwani uendangi nyumbani Mike? Anapiganga sana sana usiku.
Mama Rose.
Yeah.
Mama Rose tulia.
So awache kunipigia hizo simu zote juu nimechoka nazo
Mama Rose tulia.
Yeah.
na ataniharibia maisha yangu na relationship yangu na mtu wangu.
Rose tulia.
Okay.
So mimi aachane tu na mimi kwa amani. Na hata tena akiniangalia tu hivi, mimi tu haki Mike uniwezi kusema ukweli. Na nilikuwa nishakwambia mi tu uniwezi.
Ah, mimi hata wewe sio type yangu. I don't date broilers. I don't date broilers.
Mi uniwezi. Mi uniwezi for real.
If dating is a matter of fact, we normally go for our kienyeji people.
Uniwezi. Ah, no.
Why do I have to go for a broiler?
Okay, na if you are looking for those kienyeji, ulikuwa unanitafutia nini?
Because number one, let me tell you, if it is to sustain broilers, number one, with my work that I normally do, all the money, ile pesa yote yenye mimi napata kwa kazi yangu kidogo, nitamtupia.
Aha. Hawezi. Ah, hawezi.
Bibi yangu atasurvive aje?
Kweli.
Mimi siwezi enda na broiler.
Okay.
Mimi natafuta mtu ambaye huyu ananisaidia, ni mama fua, anaenda pia anapiga hasoli yake, wakati anarudi kwa nyumba, kwa sema ukweli, akirudi na mboga na mimi nimerudi na unga ya ugali, si hapo maisha tunaenda mbele.
Yeah. Kweli.
Okay, na sasa huyo ndo wa
Yes.
Ananisaidia.
class yako.
Mimi broiler napeleka wapi?
Huyo ndo wa class yako Mike.
Broiler napeleka wapi? Ndio nasema amekuja kuniharibia ndoa.
Mimi class yangu, ligi yangu for real, hakuna ndo anaharibu.
Amekuja kuniharibia.
Wewe mwenyewe ukinitafuta, huko unajua ulikuwa na ndoa?
Amekuja kuniharibia ndoa.
Huko unajua?
Alafu nikwambie, hapana, hao ndio watu wenye wanakuja kuharibia watu ndoa.
Na huku juu itaharibika ukinitafuta. Ah, me for real, I'm fed up with you.
Okay.
Wanakuja kuharibia watu ndoa.
Yeah, na wacha nikwambie
Lakini
Asema ametumwa na nani?
Mike.
sasa niulize, yeye amekuja hapa kwa sababu amekuja hapa si kwa sababu anakutaka, amekuja hapa kukukanya.
Sijatumwa na anyone. Sina. Ah, simtaki.
Amekuja hapa
Ah.
Kunikanya kwa kitu yenye sijafanya.
kukukanya mbele ya mke wako. Uachane na mambo yake.
Sijafanya. Sijafanya.
Huh?
Sikutaki Mike.
Mimi sijafanya amekuja kunikanya sikatai, lakini amekuja kunifanya nimefanya nini?
Ah.
Mama uko sawa?
Unanitafutia nini?
Mimi kumbeba ni shida.
Mimi hata hii maneno hata inanishangaza juu nikiimagine tu mahali tumetoka na Mike.
Unanitafutia nini?
Na nikiimagine tu venye hata kwa ploti majirani venye wao wanasema mimi ni fala.
Na si ni ukweli we ni fala.
Mimi ni ule mama ni sawa.
Rose we ni fala. Juu hiyo time yote amekuwa akikuja kunitafuta. We ulikuwa wapi?
Kama mimi ni fala, kama mimi ni fala, kwa nini umeamua kuchukua mzee wangu?
Ulikuwa wapi Rose? Ulikuwa wapi? Sijamchukua mimi,
Ana
Kama mimi ni fala.
sijamchukua na sina kazi yake. Sina kazi yake for real Rose. Sijamchukua. Nimekuja kukuambia tu mama, mkataze. Mwambie atosheke na wewe. Mimi haniwezi na simtaki for real. Mwambie mi kazi yake iliisha na haikuwa ya ukweli. Ni yeye aliichukulia ukweli, but haikuwa kitu ya ukweli.
usimsikize. Usimsikize. Usinikize. Bibi yangu Rose, usimsikize.
Ni time nilikuwa so down ndio nikaona maybe, alafu ile time ushai achwa na mtu wako ile time, unaelewa?
Usimsikize.
So ndiye akakuwa there.
Okay. So ulikuwa umeachana na mtu wako ukapata rebound.
So mi ndio sasa ya kidogo tu miezi 2 3 na ba so
Mkakaakaa naye kidogo, ukarudiana na mtu wako, ukamwacha.
Kwa hivyo
simtaki mimi.
Okay. So yeye saizi ako obsessed na wewe.
Simtaki hata ba sijui ni nini yeye anaona ama ni nini anafuata.
Mimi bibi niko naye mmoja tu ambaye ni Mama Rose.
Mi mwambie tu achani. Uko na mimi ni
Are you obsessed with this girl?
No, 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 I'm not obsessed. The only woman that is in my life, this is the woman.
Okay.
And by the way, I told you that I respect, ninamheshimu.
Baba Regan,
Songa hivi kidogo.
Mimi siwezi kuja kwa maisha na niseme ya kwamba
Baba Regan, unajua vizuri sikuenda shule. Ongea Kiswahili. Usijaribu kunichanganya mbele ya huyu msichana na kizungu
Kweli.
akuchanganyi Rose.
mingi.
Yes.
sasa unajua,
Marison, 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 mimi nasikia hapo Marison mingi.
hapana.
Nataka useme ile kitu yenye nasikia.
Yes.
Kwa sababu mimi Baba Regan nilikuwa nimekuchukua kama bwana yangu mzuri kwa ploti. Hata unajua wamama wanasemanga mimi ni fala.
Ndio.
Mimi nimekubali mimi ni fala. Sasa wewe Kitu ile nataka useme leo tunasikizana na wewe vizuri vizuri. Watoto wenye wako usago tunawaleta hapa Nairobi, ile sasa ndio tuweze
Sasa mama,
Rose.
kama tutaweza kulipa nyumba kwa sababu mimi sinaendanga kufua.
sasa tukiwaleta wataishi wapi? Wewe unajua wataishi wapi? Hii single room yenye tunakaa, wao watoto watakuja kuishi wapi?
Mimi naendanga kufua, wewe una kazi yako ni kubeba wasichana
Yaani Mike, mpaka watoto unaacha ushago.
wale unasema ni
Hapana, usisikilize
Ati ukuje huku
marembo kunishinda.
huyu,
kutafuta Mike.
Sasa mimi kitu ile
usisikilize yeye.
Mike, acha asinisikize kwa nini na mimi
nimeona watoto
Hapana.
namsaidia.
Mike Baba Regan kwa heshima
Namsaidia tu.
Yes.
yenye niko nayo, nimeona watoto wakuje hapa Nairobi tukae nao, ndio umesema ati unampatianga maraida.
Yes.
Mimi hakuna.
Alikuwa rider wangu but hiyo iliisha.
Sasa maraida kama wewe
Alikuwa only a rider na kazi yake iliisha juu nilikuwa namlipa. Si ati alikuwa ananibeba bure. Ama Mike ulikuwa unanibeba bure?
Wewe kukubeba vile nilikuwa nakubeba, nimekuuliza nilikuwa nakupeleka wapi?
Hakuwa ananibeba bure. Mimi hakuwa ananibeba bure, nilikuwa namlipa.
Kando na nyumbani.
Ulikuwa unanilipa, ulikuwa unanipeleka nyumbani.
Kando na nyumbani.
Na wakati tulikuwa tunaenda na wewe, si unakumbuka kweli tulikuwa tunaenda mimi na wewe wapi?
Weekend nilikuwa nampeleka wapi? Hakuna. Hakuna.
Usijaribu kudanganya.
Haiwezi happen. Usikuje kuniharibia ndoa.
Rose, nakwambia tu kweli.
Usikuje kuniharibia ndoa.
Hiyo time yote alikuwa anakudanganya, sijui ako kazi ya usiku.
usinisike.
Hakuwa kazi ya usiku. Tulikuwa mimi na yeye, tulikuwa tunaendanga na yeye. Lakini kwa saa hii mi kazi yake iliisha.
Mama Rose, wewe unaelewa kazi yetu wakati mwingine tunaenda tunafanya usiku.
Na anashinda akinitafuta, ananitafutia nini? Hapana, mi kazi yake sitaki na sina.
Usisikize ati usiku nilienda mahali. Kazi yetu wakati mwingine inafika wakati ambao kazi inashika inafika jioni. Tunapiga kazi mpaka asubuhi.
Na mama, na kweli
Mimi sijawahi kulala nje kwa sababu yake.
Usidanganye. Usijaribu kudanganya Mike.
nikijaribu
Sisi
muremind nyuma, nakumbuka kuna wakati Baba Regan alikuwa ananiambia ati yeye amepata kazi ya ulinzi ya watchman.
Sasa acha nikuambie.
Kwani Baba Regan wewe huku unakuanga watchman, huku umepata ile kazi ya ulinzi ile ya usiku? Kwa hivyo huyu ndio alikuanga mlinzi wako.
hakuna mlinzi. Mimi nimesema wewe unanielewa. Na nataka nikueleze pia ukinielewa bibi yangu. Wewe unajua wakati mwingine tunaweza fanya kazi mchana na pesa isitoshe na kazi bado iendelee kukua saa 2, saa 3 usiku kwa sababu ya client bado wanakuja, huwezi kimbia client. Bora wewe safety yako iko sawa. Sisi tunapiga kazi hata mpaka asubuhi, mimi silali.
So wewe hujakuwa ukidanganya mke wako?
Mimi sijakuwa nikimdanganya, huyu ni mke wangu.
Sasa
Kuanzia lini?
Sasa mimi ndo
Okay.
Amekuja kutuharibia.
nadanganya Mike.
Amekuja kutuharibia ndoa.
Sasa what we are going to do, producer kwanza nataka unisaidie na simu ya huyu msichana.
Mike. So unataka kusema mimi ndo nimekuwa nikidanganya?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Kate.
hii masafety
Hey.
Mletee simu yake.
amesema inamaanisha nini?
Ngoja mam, nitakuelezea. Nataka producer anisaidie na simu ya Kate because I want you to uniwekee namba ya huyu mzee wako.
Nataka nimekuwa nikidanganya.
Uniwekee namba ya huyu mzee wako. Fungua simu. Mam, utaniwekea namba ya mzee wako nione kama wamekuwa wakiongea na huyu msichana.
Wacha aone.
Sawa?
Juu mimi ndo nimekuwa ati nikimtafuta sana.
Atuambie.
Si anaona mimi ndo namtafutanga sana. Na simu anapiga karibu mara 50, sijui anapiga simu za nini. Nilikwambia mimi sikudai. Mike, si nilikwambia kazi yako iliisha.
Hata hatuendani. Huyu ndio bibi yangu.
Wacha hiyo time yote huko unajua alikuwa bibi yako.
Mimi I am a married man. Wewe uko na bwana?
Sina.
Uko na bwana?
Sina.
Si unaona hata wewe ndio unanitaka. Huyu ndio bibi yangu.
Sina bwana mimi. Na sasa kama ulikuwa unajua huyo ndo alikuwa bibi yako, ulikuwa unanitafutia nini?
Hapana.
Ulikuwa unanitafutia nini mimi?
Sawa. Mam, nataka uniwekee hapa namba ya mzee.
Ulikuwa unanitafutia nini?
Si unaijua namba ya mzee wako? Haya, tuiweke hapa.
Wacha.
Niweke hapa.
Mike.
Wewe ni nini unaniharibia?
Mike.
Ni nini?
Enyewe ukuangi serious na life.
Ni nini unaniharibia?
Ukuangi serious na life.
Ni nini? Wewe unakuja tu watu wametulia kwa maisha unakuja kuniharibia.
Sasa tulia.
Ukuangi serious na life, Mike.
Sasa nataka mam nikusomee. Huyu ameseviwa kwa simu ya msichana Mike Stalker.
Stoka.
Juu yeye ni stalker.
Inamaanisha ni mtu ambaye unaona kama sasa wewe hivi upatana na mtu mwenye anashinda akikufuata, anashinda akikufuata, anashinda akikutafuta na umemwambia hautaki maneno yake. Sasa hiyo ndo inamaanisha huyu anaitwa stalker. Sasa huyu mzee wako inasemekana yeye ni stalker, okay?
Yeye jina ingine yake ya kitambo ama?
Hapana, inamaanisha yeye ni mtu wa kufuata wa huyu msichana, anashinda akifuata huyu msichana na huyu msichana amemwambia hamtaki.
Oh, hiyo ndio stoka.
Yes. Yes, na nataka nione, niweke password huku kama wamekuwa wakizungumza kwa WhatsApp. Songa hapo Mike. Tusonge. Nitatafuta hapa jina yako. Naona umemu archive hadi. Na sasa naona umemblock.
Juu sitaki mambo yake. Aache kushinda akinisumbua.
Okay.
Na ataniharibia maisha yangu tu bure.
Mam, Unaona hizi messages? Hizi messages ni mtu mmoja ndiye ana chat, ni kama anajiongelesha.
Chat.
Okay? Huyu mzee wako anatumia huyu msichana messages. Anamutext, anamwambia, "Hi babe.
Babe.
Chukua simu. Nakupenda. Wacha nikuje nikuone. Babe ongea." Yaani hizi zote zimekuwa blue tick, hata ureply hivi message. Una blue tickiwa tu huku.
Blue tick ni nini?
Msichana anaona messages lakini
Lakini siwezi reply juu nilichoka kushinda nikimkataza.
reply. Fungua, fungua.
Ah, ushaikuwa na ule mse anashinda akikusumbua, anapiga simu ya kwanza unamblock, ukisha block tena anatafuta simu ingine. Na hata sijui ako na malines ngapi huyu. Sijui hata sielewi mambo yake. Anapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Hakuna.
Blue tick ni
ukimblock bado
Mama, hebu tulia,
Usisikize.
atapiga na namba ingine mpya.
tulia.
So atashinda tu amekutafuta, amekutafuta, amekutafuta. Na hata ukimkataza akiasikii.
Okay.
So mi nikaona maybe Rose ndo ataweza tu kumsaidia. Anisaidie tu amwambie mimi tu sitaki mambo yake.
Hautaki mambo yake. So wewe
Nataka alinde ndoa yake na watoto wake.
kwa nini una text watu wengine na wa reply messages zako?
Unajua hata wewe nikikuangalia, wewe ni msichana umeenda shule.
Kweli kweli nimeenda shule na nimesoma kabisa.
Umeenda shule na kwa sababu ya mambo ya siku hizi kuna technology imetoka sijui kwamba nini AI.
AI.
AI. Hii vitu ametoa AI.
Okay.
Hii vitu imetoka AI, anakuja kuleta hapa kama evidence kuniharibia ndoa.
sasa hii kusungu
Hii ni AI.
Mike, nakuuliza.
mingi Mike
AI, hii ni AI.
I think wacha ni kama hapa karibu na
anapenda.
Hii ni
Sasa
wewe.
AI.
AI
Mimi usinisonge.
Wacha tu nikaribie hapa.
Kwa nini wewe
Hii ni AI.
Wacha nimkaribie
unasema?
Hii ni AI.
juu. I think ni kama kichwa yake yuko sawa Mike.
Hii ni AI. Hapana.
Kichwa yake ni kama yuko
pana sogea
Hii ni AI.
sawa.
Hey.
Mike.
Hakuna.
Mike.
Mama Regan.
Wacha tu nikukaribie juu maybe.
Haiwezi. Mama Regan, Mama Regan, Mama
Hey.
Mike, for real.
Regan amekuja kutuharibia.
Simama tu hapo.
Na waharibia ndoa gani?
Maisha yetu yamekuwa mazuri sana.
Mimi naharibu ndoa na nini?
Amekuja kutuharibia, amekuja kutuharibia.
Naharibu aje? Aje?
Mimi na wewe tumekaa kwa ndoa, hatujakuwa na mvutano, umekuwa ukinivumilia na saa hii nilikuwa nimepanga Disemba tuende tufanye nini?
Rose. Rose. Naharibu ndoa aje?
Tuende kwa hiyo safari.
Sasa ngoja niulize, kwa nini hapo unashinda ukimwambia niko kwa mlango fungua?
Naharibu aje? Kwanza usiku.
Nitalala hapa nje na kuna baridi aki.
Imagine. Na saizi uko kwa nyumba na mtu wako.
Ati kesho, ati
Haya.
Na
asubuhi nitanunua breakfast nifungulie. Bado unaendelea ukimtext unamwambia niko na doo, ulisema unataka za salon. Hapo ndio wewe unaona
Hey.
yes.
umemtext ukimwambia tuma.
Juu tupesa. Tupesa hata ukiambiwa zitumwe, nitakubali tupesa tutumwe.
So wewe unamreplyia tu wakati anaongea kuhusu do.
Wakati anasema pesa, sinataka kukua poa na kukaa poa. Pesa atume, nitachukua.
Okay.
But afterwards akipiga simu anakula block.
Usisikilize maneno yake. Mama Regan, usisikilize maneno ya huyu msichana.
Okay.
Mimi na wewe
Anakula block hapo hapo.
Ukanipatia ma-advice. Mimi akanipea ma-advice. Akaniambia
Hope hakukwambia unyoe nywele. Hope hakukwambia unyoe nywele mama.
Mama Regan, wewe unakwanga smart kama umenyoa nywele.
Hey.
Na sasa tena nasikia ati amepatiana pesa ya saloon. Na venye mimi natamani kushuka nywele, Baba Regan, unanifanyianga maneno gani?
kusema ukweli, mimi nasikiza bibi yangu.
Na unanifanyianga maneno gani?
Hata ukiangalia mimi kufika mahali nimefika ni kwa sababu ya kumuelewa na kumsikiliza.
Kwanza nimesikia kwa SMS wamesema ati mlango ifunguliwe.
Siku hizi wanasema ukisikiza bibi vizuri,
Baba Regan, si mimi hata kwetu sifungangi mlango.
Sasa anakujanga kugonga kwangu Rose.
Kwa nini unaenda mahali mlango imefungwa na unawacha mahali mlango imefunguliwa?
hapana. Hapana, Mama Regan, Mama Regan, wacha kufikiria hivyo.
Baba Regan, kwa nini unataka kunipea ile ugonjwa wanasemanga hypertension?
Huyu msichana amekuja kutuharibia.
Ni hypertension ama inaitwanga
Yes, yes. Pressure.
kwa nini unataka kunipatia hii mapresa?
Hapana, hapana. Yeye nimesema amekuja kutuharibia ndoa. Hizo messages zenye huyu msichana anasoma nimemtumia, nimesema zimetoka AI.
Rose, Mama Regan.
AI.
Hakuna kitu kama hiyo na unajua Mike.
Zimetoka AI.
So hizi messages zilijituma.
Hebu mwambie hata I think ajui bibi yako
Sasa
AI ni technology.
ajui AI ni nini.
Mama Regan, sikiliza. AI ni technology. Saa hii hata wewe saa hii simu yako inaweza badilishwa na itumwe hapo message. Vile huyu msichana imetumwa.
Mwambie ukweli Mike, wacha kushinda ukimdanganya.
Si uongo. Ni uongo.
Ona Rose, mimi mambo mengi na huu mzee wako, mimi sitaki. Unanisikia?
Wewe msichana.
Naitwa Kate, si tu msichana.
Kate, mimi kitu ile najaribu kuambia wewe, wachana na bwana yangu.
Hata mzee wako anajua vile naitwa. Na simtaki, mimi simtaki, simtaki
Wachana na yeye.
Mwambie awachane na mimi.
Rose. Sitaki mzee wako.
Wachana na bwana yangu.
Asiharibu ndoa
Ndoa gani? Wewe ulikuwa unajua ulikuwa na ndoa?
Asiharibu ndoa yetu.
Ulikuwa unajua kulikuwa na ndoa ukinitafuta?
Asiharibu ndoa yetu. Umeona amekuja na vitu AI.
Ona huyu, ulikuwa unajua?
Mimi nilikuwa nakusikiza sana.
Ungejua ulikuwa na ndoa, haungekuja kunitafuta Mike.
Huyu ni bibi yangu. Mimi siwezi kukusikiliza.
Haungekuja kunitafuta wakati ulijua uko na ndoa, haungenitafuta.
Siwezi kukusikiliza. Siwezi kukusikiliza. Mimi mtu mwenye anaweza sikiliza ni bibi yangu.
So wewe ndo nakwambia mimi uache kunifuata.
Hakuna.
Sawa? Uache kunifuata. Na kama maybe unaona yuko kama mimi, mlishe, umvalishe, afanane kama mimi.
Hakuna.
Sawa? Na ndio uache kunistalk yeye huku ukimfuata akae kama mimi vile niko.
Sasa Baba Regan, wewe hata kama wewe uko na masetani, hata kama uko na masetani mingi, wewe ukiona huyu msichana anaweza pelekwa pale nyumbani alime ile shamba yetu.
So hebu huyu Rose muambie mimi si mimi hata siwezi enda.
Hawezi, ndio maana nimesema siwezani.
Mimi siwezi.
Na kwa nini unafuatana na wasichana wa Nairobi?
Wewe ndo wakupelekwa
Na wasichana wa Nairobi, hata
Hapana, wewe ndio bibi yangu.
kupelekwa.
uliambiwa nyumbani na baba, wasichana wa Nairobi si wasichana wazuri.
We, mi siwezi pelekwa huko.
Sasa ona hii aibu unaniletea.
Wakati hapana.
Unajua mimi ni mama kabisa. Sasa nitaenda kuambia watu nini wakisikia hii maneno?
Mimi sikiliza. Mimi nilikuja hii Nairobi kabla sijamleta bibi yangu.
Baba Regan anafanya maneno kama haya.
Bibi yangu alikuwa ushago. Lakini kwa sababu baba yangu ambaye is my father now, her father in law, alinipigia simu akaniambia, my son, sometimes haikuangi vizuri kuacha bibi nyumbani na wewe mwenyewe baridi na kulima huko Nairobi.
Yes. Okay. Nairobi. Yes.
Fanya hivi, make arrangement, ita bibi yako afanya nini, mkuje muishi na yeye town.
Mike.
Okay.
Mimi nimechukua hilo jukumu nikaanza kupanga. Unajua hiyo wakati nilipigiwa simu, kusema ukweli, sikuwa na kazi ambayo ilikuwa inanisustain. Kidogo kidogo ndio nikapata hii maneno ya pikipiki. Wakati nilianza kukua sawa, ndio tukazungumza na bibi yangu. Nikasema hata hiyo shamba yetu ya ushago, nikamwambia wacha tupige hesabu tuweke tumiwa. Kwa sababu unajua kule kwetu sisi tunapanda miwa.
Sasa hii.
Baada ya kupanda miwa nikamwambia kwa sababu hii miwa kupaliliwa ina take time kama 2 months ama 2.5.
Yes. Yes.
Yeye akuje pia a hustle, ile pesa tunapata tunatuma watu wanatufanyia ile project.
Project.
Pesa ikitoka hapo ndio sasa tunapanga maisha yetu tukisonga.
Mkisonga. Na hivyo ndo mumekuwa mkifanya.
Unajua tulikuwa tunafanya hivyo.
Okay.
Tulikuwa tunafanya hivyo.
So wewe uko na plans na familia yako.
Niko na plans.
Watu wengine wasikuje hapa kukuharibia.
Watoto wangu hakuna hata siku moja amewahi tumwa out of the school because of school fees.
Okay.
I am a responsible person.
Okay.
Yes.
Sasa ni vizuri lakini umeletwa hapa kwa kesi ya kustalk. You are stalking people.
Ache kunifuata.
You are obsessed with her
I am not stalking. I
Ache
and she
am not stalking.
kunifuata.
wants you to stop that.
Cause
Angels, we are coming back right now. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
we.
Bye.